Watu tumegawanyika kifikra na mawazo pia. Baadhi yetu tunaamini katika imani zetu na baadhi yetu hatuamini kabisa kuhusu chochote. Mfano mmoja unaozungumziwa sana ni kwamba ukitaka kujua kuwa tunaishi katika mfumo wa kompyuta, angalia bahati mbaya zisizoelezeka. Sio kuangusha glasi au kuteleza au kumnasa kofi mkweo. Hapana, bali kuna kama hizi hapa, ambapo picha hii ilipigwa baada ya hawa watu wawili wasiojuana na kila mmoja ana safari yake, wakiwa wamevaa sawa, sura sawa, nywele sawa, wote wakishika notebook na peni na wakiwa bize na mambo yao. Haitoshi, wapo hawa wazee wawili ambao pia kila mmoja alikuwa na safari yake, lakini wote walionekana kuvaa sawa, mwendo sawa, wakiwa na mkongojo sawa, kofia sawa na mabegi sawa, huku mmoja akishika begi upande wa kulia, mwingine akishika upande wa kushoto. Hii ni moja kati ya mifano mingi iliyonaswa na haijawahi kupatiwa majibu na mtaalamu yoyote yule, na kila wanapoonyeshwa wanabaki kushangaa. Sasa hebu tuambie, hii ni bahati mbaya au ni kitu gani? Hii picha ilipigwa na mtumiaji wa mtandao wa Reddit akiandika kwenye maelezo ya kuwa mkono huu ni wa ndugu yangu, tena pacha wangu. Baada ya kuposti picha hii, watu wengi waliingiwa na viulizo, ni kwa namna gani ana vidole vinne tena bila kuwa na kovu la kukatwa hata kimoja? Baadaye aliweza kuambia ya kuwa hali hii ilitokana na yeye na pacha wake kuzaliwa kabla ya muda sahihi au njiti. Kwa hiyo yeye alitoka bila kasoro, lakini pacha wake alitoka na mkono mmoja akiwa na vidole vinne. Kuna mji mdogo huko New York, Mexico ambao una maajabu yake, tena maajabu kweli kweli, ambapo mji huu una sauti ya kipekee ambayo inasikika kila siku masaa 24 tena bila kikomo. Lakini cha kushangaza ni kwamba sauti hiyo sio kila mtu anaisikia, bali ni 2% ya watu wanaoishi katika mji huo ndio ambao wanaisikia. Sauti hiyo iligundulika mnamo mwaka 1990, ambao watu waliokuwa wakiisikia mwanzo walishindwa hata kulala, lakini baadaye walizoea na waliishi nayo kama kawaida. Wapo wanaodai chini kabisa ya ardhi katika mji huo kuna viumbe aina ya aliens au UFO ambao shughuli zao zinafanya sauti zile zisikike kwa namna hiyo. Lakini hii ni nadharia, unakaribishwa kwa mawazo yako. Hii unayoiona ilisambaa na kupata umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya Facebook mnamo mwaka wa 2018. Picha hii iliweza kuonesha mwanamke mmoja na wa kiume wakiwa na sura isiyo na kiungo chochote usoni. Cha ajabu ni kwamba waliokaa nao hawakuweza kujali wala kugundua. Watu wengi walikuja na majibu yao, wengine wakidai picha hizo zilieditiwa na wengine kufanya uchunguzi na kusema hakuna editing iliyofanyika. Sasa kama ndo hivyo, wewe unadhani ni kitu gani? Je, inamaanisha waliokaa hawakuweza kugundua hali hiyo au ndo bado hawakujua? Hawakujua. Mwanamke huyu akiwa anafunga ndoa kwa furaha ya hali ya juu, alimwalika mpiga picha mmoja ambaye alikuja kupiga picha mbalimbali, ikiwemo picha hii unayoiona. Wakati wa kuangalia picha ipi mbaya, picha ipi nzuri, walishangaa kuona nyuma ya nyumba ambayo walikuwa wakifunga ndoa yao kuna watu waliojipanga wakiwa wamevaa mavazi ya ajabu. Walishangaa sana tena kweli kweli, kwani watu wale hawajawahi kuonekana mtaani kwao, wala hakuna anayejua walipitia wapi, wametoka wapi, na je, walijipanga wakiwa na nia gani? Sisi tunakuachia wewe uweze kuamua. Tumeishia hapa kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe.